Maeneo muhimu yanayoonewa sana na adui. Shetani ni mtu wa focus. Yaani huwa anaangalia maeneo strategic, maeneo nyeti. Yaani mtu wa kufocus kwenye maeneo yale muhimu. Shetani anapokuanza, anzi na kuvaa kila kitu kinachokuhusu. Ana focus kwenye maeneo muhimu. Umenielewa? Kumbuka tunashughulikia kukomesha uonevu kwenye familia. Lakini uonevu huu hauji tu general kama uonevu, huwa uko specific kwenye maeneo nyeti. Kwa hiyo eneo la kwanza leo andika 1, eneo la uchumi. Eneo la uchumi. Kupitia ile kongamano tutapitia yale maeneo nyeti sana, kwa sababu adui yuko very strategic, huwa anakaba yale maeneo ambayo ni muhimu yatakayoathiri maisha kama maisha. Eneo la uchumi. Uchumi wa familia, uchumi wa familia ukivurugika ni familia imevurugika kwenye kila eneo. Kwa hiyo adui huwa ana focus eneo moja ambalo anajua kupitia eneo hilo moja anajua na maeneo mengine yataathirika. So tunapoanza kujifunza kuhusu kukomesha uonevu, tutaanza kuchambua maeneo muhimu. Leo tuna pick eneo moja ambalo ni eneo la uchumi. Tayari? Uchumi una nafasi kubwa sana. Uchumi una nafasi kubwa sana kwenye kuifanya familia kuwa na raha. Uchumi una nafasi kubwa sana kwenye kuifanya familia kuwa na raha. Mnanielewa? Na kwa kuwa uchumi una nafasi kubwa sana kwenye kufanya familia kuwa na raha, basi hilo ndilo eneo ambalo adui huwa ana focus kuonea, kwa sababu akishakamata uchumi wa familia, amekamata engo zingine zote za familia. Uchumi ukikamatwa wa familia, maana yake hata uhusiano wa familia na Mungu utatetereka kwa namna fulani. Unanielewa? Yaani uchumi wa familia ukikamatwa, hata uhusiano wa familia na Mungu unaweza ukayumba. Ndio maana kuna mtu anamwambia, mbona hujaenda kongamano? Hatukuwa na nauli. Mbona hujamtolea Bwana? Sikuwa na sadaka. Ndio maana utagundua ni kwa nini Musa alipotaka kutoka Misri aling'ang'ania pia na eneo la uchumi, kwamba hadi ukwato wa ng'ombe hatubakishi, kwa sababu uchumi unahusika sana kwenye kusafiri na Mungu.